Sekunde chache baada ya kutoka na kuacha marafiki zake wakimsubiri, bibi Kate anashtushwa na mlipuko mkubwa, mlipuko ambao unaenda kubeba uhai wa wapendwa wake wote. Lakini inaonekana target ilikuwa ni yeye Kate, maana kufumba na kufumbua. Mzigo unaitwa Survivor, na ukiona title ya mzigo iko hivyo alafu ndani anacheza bibi Milla Jovovich, najua unajua kabisa kwamba badamu batamwagika kwa sababu ni noma sana. Na humu ndani bwana amekutana na wakali wengine kibao kama Pierce Brosnan ambao wengi tulimshuhudia kupitia zile movie za James Bond. Bila kusahau pia kuna mwamba Dylan McDermott na wakali wengine kibao. Sasa tenga tu dakika zako 87 na sekunde kama 43 hivi utakuwa umeshaumaliza mwendo mzee wangu na kukamilisha muamala wa kifilamu kwenye huu mzigo. Story bwana inatupeleka kwa huyu bibie Kate Abbott. Huyu ni agent ambaye anasimamia usalama kidiplomasia wa nchi ya Marekani and current anafanya kazi ubalozi wa Marekani hapa nchini Uingereza. Huyu bibie ubalozini ni mgeni kidogo, na kitengo hiki cha kusimamia usalama kidiplomasia ni kipya hapa ubalozi wa Marekani nchini Uingereza, na kimeongezwa of course kusimamia vitu vingi, lakini purposely kwa ajili ya kuchunguza hasa wanaoingia na kutoka Marekani kupitia hapa Uingereza, na wale pia ambao wanakuja kuomba visa ya kuingia nchini Marekani kutokea hapa Uingereza kwa mara ya kwanza. Na hili bwana ni kutokana na kwamba kumekuwepo na viashiria kuwa huenda kukawa na tukio la ugaidi ambalo litatekelezwa nchini Marekani hivi karibuni. Nadhani pia unakumbuka lile balaa la Septemba 11, moja matukio ambayo yaliacha alama ya maumivu, machozi na damu kwa Wamarekani wengi. So Marekani wakisikia tu kwamba kuna tetesi ambazo zina uashirio kuwepo na shida ya ugaidi mahali kwao nchini Marekani, faster huwa wana take action ku prevent. Na kipindi hiki ndo hivi tena wamesikia hilo na akaamua kuwa balozi zao kwenye nchi nyingi duniani ziwe na kitengo maalum cha Diplomatic Security Service ili kujiridhisha na wanaoingia nchini humo. Na kwa Uingereza ndo sasa umemweka huyu bibie Kate na wenzie ili kusimamia hilo. So Kate bwana ataanza kazi kwa kuongeza umakini hapa balozini, na huyu bibie anachukia sana ugaidi kwa sababu lile tukio la Septemba 11 yeye hawezi kulisahau kwa sababu lilipoteza ndugu zake na marafiki zake wengi. So anachukia sana ugaidi. Sasa hii leo akiwa katika majukumu yake ya kazi, anamtilia mashaka mtu huyu ambaye amekuja kuomba visa ya kuingia nchini Marekani. Kate anagundua vitu vingi haviko sawa kwa huyu mwamba ambaye ni raia wa Romania, anajiita Dr. Balan, ambaye anahitaji visa kuingia Marekani kutoka hapa Uingereza. Lakini Kate anapojaribu kufanya udadisi zaidi, viongozi wake walio juu wanamtuliza. Na anapojaribu kuchunguza zaidi kimya kimya, anaonywa na viongozi wake kwamba huyu Dr. Balan ni msafi na hana shida yoyote, hivyo amwache. Sasa kuna nini hapa? Mbona kama kuna kitu kimejificha hivi, na kwa nini viongozi wake wanamtuliza Kate? Sasa Kate kumbe alikuwa sawa bwana. Huyu Dr. Balan hakuwa na dhamira nzuri ya kutaka kuingia nchini Marekani. Huyu mwamba ni mwanasayansi ambaye amebobea kwenye masuala ya gesi mbalimbali ambazo ni combustible, yani zile ambazo zina uwezo wa kulipuka kiurahisi, na anashirikiana na jasusi la kuaminika linalosakwa duniani kwa muda mrefu, mwamba kuitwa Nash aka The Watchmaker. Hawa wawili kwa maana Dr. Balan na Watchmaker wameajiriwa kufanya tukio ambalo linatazamiwa kwenda kuwa kubwa kama lile la Septemba 11 kule nchini Marekani. Utofauti ni kwamba Septemba 11 zilitumika ndege kulipua, lakini safari hii wao wanatumia gas. Imagine. Mpango huu wa kigaidi unapangwa kutekelezwa Times Square, New York, Marekani, moja ya maeneo ambayo ni makutano makubwa ya kibiashara, hutembelewa zaidi na watalii mbalimbali, lakini pia ni kivutio kikubwa sana nchini Marekani. Sasa hawa wamba ndo wanajiandaa kwenda kufanya ili tukio la kigaidi pale, na ili waingie Marekani bila kushtukiwa, wana blackmail mkuu katika ofisi za Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ndani ya ubalozi wa Marekani hapa nchini Uingereza, Bill Talbot. Walimteka mwanaye na wakamlazimisha yeye huyu mzee kuwafojia visa za kuingia nchini Marekani ambazo wao hawatoshtukiwa. Sasa kwa kuwa Kate alikuwa hajui kama huu mtandao wa watu hawa wabaya ni mkubwa sana na wanashirikiana na watu hadi hapa ofisini kwao, akajikuta analeta kauzibe akiamini anatetea taifa lake la Marekani, lakini ndo anajikuta katika madhira makubwa. Kwanza picha linaanza na kosokoswa na bomu ambalo lilimlenga kummaliza yeye. Very unfortunately litawasambaratisha marafiki zake, lakini fortunately yeye atabaki kuwa hai. Lakini pale anapomsogelea mkubwa wake wa kazi Bill Talbot, Akiamini yuko upande wake, na yeye akataka kumuua. Katika jitihada za kujitetea, risasi kampiga mzee huyu na kufariki pale pale. Woo! Dunia inaona kuwa Kate ndo kaua, hakuna anayemwamini tena. Wakati dhamira yake ilikuwa ni nzuri tu, kuwazuia wahalifu wasiende kuua maelfu Marekani, lakini hakuna anayeelewa. Hawajui kama hili ni zengwe ili afuatiliwe yeye Kate aonekane mbaya, alafu upande wa pili tukio kubwa la kigaidi likafanyike Marekani. Yo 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 yo, namna ambavyo mwanamama huyu anaruka viunzi na kutaka kuonesha wenzie kuwa yeye sio mtu mbaya na watu wabaya anawajua, na ndo hawa wanaenda kufanya ubaya katika ardhi yao ya Marekani, ni noma sana. Nitajisikia vibaya kama nitakuja kugundua bado hujautazama mzigo, utafute uweze kuutazama. And as I told you, humu ndani bibie Milla Jovovich kaua sana, yani ni noma sana, ingawa haishangazi kwa sababu ndo mambo yake haya. Na directors wengi wakiandika filamu za namna hii, it easy kumfikiria Milla kwanza kwa sababu yuko vizuri kwenye haya mambo. By the way, shooting ya mzigo huu ilianza Januari 20, 2014 jijini London na alikaa kwa muda wa wiki 5 kabla kuhamia Sofia, Bulgaria, ambapo alimalizia mzigo huu kwa wiki 3 nyingine. Na kufika tarehe 29 Mei 2015 ndo kaachiwa nchini Marekani kabla ya Juni 5 kuachiwa nchini Uingereza na mataifa mengine. Kama tayari umeshautazama mzigo, basi nipatie review yako, unauonaje kwenye comment hapo. Karibu sana kwenye ofisi zetu zote za Fahamu Movies, kuanzia Ilala, mtaa wa Arusha, au Manzese Tip Top au Magomeni Mikumi, tutakuhudumia kwa 100% na kali zote pia tuko nazo hapa. Again, mimi naitwa the one and only Rahul Panga Panga Junior. Mitano mingi sana kwa Director Misa.